MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth fina rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال الله فيهم فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla bimannihi wa karamihi wa tawfiqihi, tukiwa tumekusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, tunamuomba tusitawanyike baada ya majlisi hii, isipokuwa tuwe miongoni mwa wale ambao wamesamehewa madhambi yao. Faqad jaa fi hadithin sahihin anna lillahi malaikatan sayyahin yasihuna fil ardi yaltamisuna majalis adh-dhikr. Imekuja katika hadithi kuwa Allah Azza wa Jalla anao malaika wanaotembea juu ya mgongo wa ardhi, wanatafuta mfano wa vikao hivi, vikao ambavyo yanasomwa maneno ya Allah Azza wa Jalla, zinasomwa hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo malaika wanatembea ala wajhi al-ard, wanatafuta majalis adh-dhikr, majalis al-ilm. Wanapoona vikao kama hivyo, wanaambiana halumu ila hajatikum, jamani twendeni kwenye kile tulichokuwa tunakitafuta. Wanaingia katika majalisul ilm, wanahudhuria, wanakaa katika majalisul ilm. Majalisi zinapomalizika, Allah Azza wa Jalla anawaambia malaika, kuweni mashahidi kwamba hao waja waliokutana katika majlisi hiyo ya ilm, qad ghafartu dhunubahum, nimewasamehe madhambi yao. Watasema malaikatullah, ewe Allah, kuna watu wamo humu, lakini hii ilmu haikuwa nia yao, wala hivi vikao haikuwa malengo yao. Allah atawaambia ulaika alqaumu la yashqa jalisuhum, watu hawa ni watu ambao hata yule ambaye anakaa nao hawezi kuwa muovu, na yeye anaingia katika huo msamaha. Allah tusamehe madhambi yetu. Hakika kiu yetu juu ya msamaha wa Allah Azza wa Jalla ni kubwa, na haitatokea mmoja wetu aseme kwamba anajiamini kiasi ya kuwa ameshasamehewa madhambi yote, hahitaji tena msamaha wa Allah Azza wa Jalla. Sidhani kama yupo huyo, kwa sababu kama tulivyoambiwa, innakum tukhtiuna al-laila wan-nahar au bil-laili wan-nahar, enyi wanadamu nyinyi mnakosea usiku kwa mchana, lakini Allah Azza wa Jalla kwa rahma zake anasema wa ana aghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum, na mimi nasamehe madhambi yote, niombeni tu msamaha niwasamehe. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Ndugu zangu katika imani, hakika ni fursa adhimu tunapokutana kama hivi, lengo likiwa qala Allah qala Rasulullah. Hii ndiyo elimu ambayo Muislamu anatakiwa aipupie na kuichukua kwa himma. Alilmu qala Allah qala ar-rasul qala as-sahabatu hum ulul irfani, ma al-ilmu nasbuka lil khilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina qawli fulani. Elimu ni amesema Allah, amesema mtume wa Allah, amesema sahaba fulani katika kuyafasiri maneno ya mtume. Mal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina qawli fulani. Haikuwa elimu Kuweka mzozo kwa ujinga taban kati ya maneno ya mtume na maneno ya fulani. Unaambiwa mtume kasema hivi, unasema lakini shekhe wangu kasema hivi. Mtume kaelekeza hivi, lakini wazee wangu hawakuwa wanafanya hivi. Wanasema ikhtilafu hii haizingatiwi, ni ikhtilafu ya kijinga. Maneno yanayotakiwa kufuatwa ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yushiku as-samaa an tunzila alaykum hijara aqulu lakum qala rasulullah wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Mbingu imekaribia kuteremsha mvua ya mawe, nawaambia kasema Mtume, nyinyi mnanipinga eti kasema Abu Bakar, kasema Umar. Maneno ya Mtume ni ya kupingwa na maneno ya Abu Bakar, maneno ya Umar la. Kwa hiyo vikao kama hivi ndio fursa ambayo tunapata kukumbushana Allah amesema nini na Mtume amesema nini. Na hakika mfano wa vikao hivi ni vikao vya kheri kwa waumini. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waumini. Ndugu zangu katika imani, ya kusemwa ni mingi mno na ya kukumbushana ni mingi mno, lakini kama wanavyosema wataalamu, ma la yutraku au ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Narudia, sijakosea. Ma la yudraku julluhu, ma la yudraku kulluhu, ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Hiyo riwaya. Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Alqullu ash-shay'u al-yasir, yani kile ambacho hakipatikani chote, hata kile kidogo pia hakiachwi. Kwa hiyo tunaamini tutakachopata hapa ni kidogo katika kikubwa. Tunamwomba Allah tunufaishe kwa huu ukumbusho, kuanzia msemaji pamoja na wasikilizaji, sawaan wale waliopo hapa au wanaofuatilia hivi sasa mubashara. Katika sifa ambazo Allah Azza wa Jalla amempamba nazo mu'min ni sifa ya kuwa mkweli. Na mada ya ukweli ni mada ya kawaida mno, lakini wengi wetu tumeshindwa kuuishi ukweli katika maisha yetu. Hivyo katika nasaha ambazo tunatakiwa tukumbushane mara kwa mara ni nasaha za kulazimiana na ukweli. Mwezi wa Ramadhan uko mbele yetu, muda si muda, kama asemavyo Waswahili, mgeni atawadia, ni juu yetu kumpokea kwa heshima na taadhima. Katika vile ambavyo vitafanya funga zetu ziwe funga sahihi ni kuwa na ukweli katika funga. Unaweza ukashangaa ukweli katika funga unakuwaje? Naam, ukweli, hakuna jambo la kheri ambalo ukweli hauingii. Hakuna ibada ambayo ukweli hauingii kwenye ibada hiyo. Japo tunapozungumza ukweli umuman, akili zetu zinakwenda kwenye ukweli katika kuzungumza. Huo ni mwanzo wa ukweli, lakini ukweli unaingia katika kila unachokifanya, katika kila unachokisema. Nasaha za Allah Azza wa Jalla kwa waja wake awapendao almu'minun, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah Azza wa Jalla na kuweni pamoja na wale wanaosema ukweli. Munasaba wa aya hii imekuja katika mtiririko wa kuelezea tauba ya wale masahaba watatu alladhina takhallafu an ghazwati Tabuk, ambao hawakuhudhuria katika vita vya Tabuk. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amekwenda vitani mpaka amerudi, kundi kubwa la wanafiki halijaenda, lakini katika wale ambao hawaja kweli, ila ukweli wao uliwaponza. Na hivi ukweli ndivyo ulivyo. Ukiwa mkweli, kuna sehemu ukweli utakuponza, utakuumiza. Na ukikubali kuumizwa na ukweli, basi wewe kweli umeshakuwa mkweli. Ukikubali kuumizwa na ukweli, utakuwa umeshafikia ule ukweli ambao tunaukusudia. Hawa munafikun wamekuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakatoa dharura zao, lakini zilikuwa za uongo. Na Allah azza wa jalla ameeleza wazi hilo ndani ya Qur'an, wasayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun.
Anamwambia Mtume, watakuja kwako wataapa, wallahi wabillahi watallahi, hatukutoka na wewe vitani kwa sababu hii na hii na ile. Wasayahlifuna billah, wataapa kwa jina la Allah, law istata'na la kharajna ma'akum. E Muhammad, tulikuwa na dharura, tungeweza kutoka, tungetoka na wewe. Allah anasema yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao kwa huu uongo. Laitahum sakatu, bora ingenyamaza hawa. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, na kubabadua kote huku Allah anajua kwamba hawa ni waongo. Wakapatikana masahaba watatu ambao walikuwa wakweli na ukweli uliwaumiza. Wakaja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa kwanza alikuwa ni Ka'b, kama hakuwa wa mwisho. Amekaa mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema Mtume aliponitazama tu, tabassama tabassuma al-mughdab, alitabasamu lile tabasamu la mtu aliyekasirika. Yaani una hasira lakini unatabasamu. Alisoma hilo Ka'b bin Malik kwenye uso wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akamuuliza Ka'b, he, kulikoni? Kwa nini hujashiriki kwenye vita? Akasema, ya Rasulullah, sikuwa na sababu zaidi ya uzembe. Amesema kweli eh? Uzembe tu, sikuwa na kizuizi chochote. Mnyama nilikuwa naye, uwezo nilikuwa nao, matumizi ninayo. Kwa hiyo sikuwa na sababu iliyonizuia zaidi ya uzembe, na huu ndio ukweli wangu. Bwana Mtume akamwambia, subiri, tusubiri hukumu ya Allah kwako. Alipotoka, baadhi ya watu wakaanza kumlaumu Kaabu, Kaabu, Kaabu. Unakwama wapi Kaabu? Kwa nini? Wenzako wote wale wamedanganya, Mtume kawaacha. Na ukweli wako unaambiwa usubiri, hatujui utahukumiwa nini. Kwani ungedanganya alafu ukatubia, kuna ubaya gani? Kaabu anasema nikajazwa maneno mpaka nikaanza kujiuliza, au nirudi nikatengue kauli kwa Mtume kwamba ya Rasulullah, kweli nilikuwa na dharura. Akauliza, wapo waliopita na pito yangu? Kuna wengine kweli walimwambia Mtume ukweli? Akamwambia wapo wenzako wawili, fulani na fulani. Akasema basi tunatosha. Mtume kawaambiaje? Kawaambia wasubiri. Hawa masahaba watatu walisubiri, wakasubiri tena tena na tena, hatta daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Ilifika wakati wakatengwa na Waislamu wote, kiasi ya kwamba hata akitoa salamu haitikiwi salamu. Mliona muqata wa sampuli? Yaani wakimtolea Mtume salamu hawasikii majibu. Hakuna anayetaka kusalimiana nao. Watu wakiwaona sokoni wanawakimbia kama ukoma, wanakimbiwa kama maradhi. Watazungumza na nani maskini? Watasema na nani? Watacheka na nani? Watatia stori na nani? Waislamu wote wanawakimbia. 50 yauman, siku ngapi? Siku 50. Ukweli unawaumiza. Baada ya siku 50 Allah azza wa jalla akatangaza tauba yao. Baada ya kueleza laqad taba Allahu ala nabii, akasema wa ala thalathati alladhina khulifu. Na Allah anatangaza tauba na kuwasamehe wale watatu waliocheleweshwa jambo lao, waliosubirishwa. Hata idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahabat wa dhaqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Kisha Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Yani Allah anatuhusia baada ya kuwa hawa jamaa wametaabika siku 50. Anatuambia mcheni Allah na kuweni na wakweli. Na mfano wa wakweli ni hawa watatu waliotaabika siku ngapi? Siku 50. Kwa hiyo ukiamua kuwa mkweli, amua kuteswa na ukweli wako mara nyingine. Mwingine aliyeteswa na ukweli, Nabiiullah Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim. Ukweli wake ndio uliomweka jela, si ndio? Ukweli wake ndio uliomtesa kuanzia kwa kaka zake. Lakini twende hapa kwenye kisa cha kuingia magereza. Ameishi katika nyumba yule waziri au mfano wake msaidizi mkubwa wa mfalme. Yule mama pale ndani akajigonga.
Kwa Nabiiullah Yusuf. Kampenda, kamzimikia, kafa, kaoza. Yusuf hana hili wala lile. Kumbe mama anamlia timing, anamtengenezea mazingira. Kamvutavuta, kamvutavuta mpaka akaingia chumbani, anamtaka Yusuf. Subhanallah, qala ma'adha Allah, mama unataka kufanya nini wewe mama mtu mzima na kuheshimu mume wako pia anamheshimu. Vuta ni kuvute. Yusuf anakimbia, anatoka nje, mama anachana nguo aliyokuwa ameivaa Yusuf mpaka anafika mlango wa mwisho, tahamaki, baba mwenye nyumba huyu hapa, macho kwa pua. Yusuf anatoka chumbani kwa baba mwenye nyumba, mwanamke anamfukuza nyuma haraka haraka. Yule mama akawahi kusema baada ya kumuona mumewe, qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjan au adhabun alim. Mume wangu we, huyu alikuwa anataka anifanye kitu kibaya, yani amechange kibao eh? Huyu bwana mdogo alikuwa anataka anifanye kitu kibaya, sasa anashauri, akashauri mpaka adhabu. Kesi haijasikilizwa, ashatoa mashauri ya adhabu. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjan au adhabun alim. Huyu nashauri afungwe au aadhibiwe adhabu kali. Wanasema hajashauri auawe kwa sababu alikuwa bado anampenda. Akiwa jela anaweza kumtembelea, akiadhibiwa atampelekea dawa hata za maumivu. Nabiiullah Yusuf alichozungumza, alizungumza ukweli. Qala hiya rawadatni an nafsi, huyu mama ndiye aliyekuwa ananitaka. Full stop. Si ndio ukweli huyu jamani? Qala hiya rawadatni an nafsi, huyu mwenyewe alinizimikia mimi, sina hili wala lile. Ukweli wake haujaanza katika haya maneno. Ukweli wake umeanza pale alipokataa kufanya uchafu na huyu mama. Alionyesha ukweli katika imani, ukweli katika kumwogopa Allah azza wa jalla. Wengi wetu hudanganya mpaka katika imani zetu na matendo yetu. Unapokuwa mbele ya watu ni mkweli katika imani, unapokuwa peke yako unajidanganya katika imani yako. Lakini Nabiiullah Yusuf alikuwa ni mkweli katika imani, alikuwa mkweli katika taa, alikuwa mkweli katika hofu aliyokuwa nayo. Chumbani alikuwa yeye na yule mama, na mama ndiyo mwenye nyumba. Bila shaka ile siri kama ingeteleza, kwa mfano ni mtume wa Allah kibinadamu, yani katika hali ya kawaida labda ile siri ingebaki pale, lakini alijua yupo Allah ambaye anamuona na atamhukumu, atamlipa siku ya Kiyama. Akawa ni mkweli katika imani yake, lakini pia akawa mkweli katika maelezo. Jamani, mimi sijamchokoza huyu mama wala sijamtaka, yeye ndiye aliyenitaka. Sasa kweli ataeleweka jamani? Katika tuhuma ambazo kutakasika ni shughuli, ni tuhuma utakayotuhumiwa na mwanamke. Yaani hata kama huhusiki, mpaka tujue huhusiki, ushataabika sana. Shekhe fulani alikuwa ananitaka na message hii hapa kanitongoza. Inawezekana kaanza kukuuliza swali ukamjibu tu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, tutazungumza baadaye. Ile yake akafuta akabakisha yako. Naona tutazungumza baadaye, mimi na yeye tutazungumza nini? Huyu alikuwa anataka hii hapa message, mpaka watu waje wajue kwamba ilikuwa ni swali na jibu. Ushataabika, ushadhalilika, kama ilivyomtokea nani? Juraij. Si tunajua kisa cha Juraij. Juraij maskini alikuwa mtu wa ibada, mtu wa taa. Siku moja anaswali, mama yake amekuja kumuita, mara kwanza hajaitikia, mara ya pili hajaitikia, mara ya tatu hajaitikia. Mama akakasirika, kamuapiza mwanawe, kamwombea dua mbaya, Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha almumisat, ewe Allah usimchukue huyu mpaka umtahini kwa kumuonyesha nyuso za wanawake wazinifu. Yani mpe mtihani kupitia wanawake wazinifu. Dua ya mama hii ni mzazi, na kweli aliupata mtihani. Akaja mwana mama anataka afanye naye uchafu. Juraij Allah akampa thabati, hakufanya naye uchafu. Mama akatafuta mchungaji mmoja wa mbuzi huko, akazini naye, akambebesha ujauzito, akajifungua. Anawaambia watu, huyu mtoto wa Juraij. Ala, huyu mtoto wa nani?
Wa Juraij, watu makundi kwa Juraij. Juraij, tulikuwa tunakuona mcha Mungu, mtu wa kheri, kumbe hamna kitu. Piga piga, vunja kile kibanda. Juraij akaona isiwe kesi, faraka rak'atayn, akaswali raka mbili, akamwomba Allah, kisha akasema mleteni huyo mtoto. Mtoto mdogo bado kinanyonya. Akikuuliza, we mtoto, mana abuka, babako nani? Mtoto akasema babangu ni fulani yule mchungaji. Kesi ikawa off. Kwa hiyo alikuja kubabadua mwenyewe Juraiji, lakini kwa tabu, kuonyesha kwamba mwanamke akikusingizia mpaka uje uchomoke sio leo. Kwa hiyo mwanamama yule Imraatul Aziz kabadilisha sura ya tukio zima. Nabiullah Yusuf akasema ukweli, lakini hili likamgharimu. Mwisho wake akaingia jela. Ukweli ukaja kubainika muda. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa jela miaka kadhaa. Mwisho inakuja fursa ya kumtoa, ndio ukabainika ukweli kwamba yule mama ndiye aliyekuwa anamtaka huyu, kama alivyosema nani? Yusuf. Yusuf alisema hiya rawadatni an nafsi. Allah akatengeneza mazingira baada ya kuwa Nabiullah Yusuf amekaa jela miaka kadhaa. Mfalme aliyekuwepo akaota ndoto. Ile ndoto ilimshughulisha sana, ndoto ngumu, na alihisi hii ndoto lazima itakuwa na maana. Akawaita wale wataalamu wa kawaida, makuhani wanao tafsiri ndoto. Kila tafsiri wanayotoa anaona haiendani kabisa, nafsi inakosa utulivu. Kulikuwa na watu wawili waliota kule jela, Nabiullah Yusuf akawafasiria ndoto zao, wakatoka, ikatokea kama walivyofasiriwa. Mmoja alikuwa pale ndo anasafu watu juisi nini, anaona wale makuhani wanavyotabika, akamkumbuka Yusuf, akasema, Mheshimiwa Mfalme, kama utaridhia mimi nitakuletea tafsiri ya hii ndoto. Ala, wewe wameshindwa hawa makuhani, uweze wewe? Akasema ndiyo. Kuna chuma kimoja kiko jela kule kinaitwa Yusuf, kile chuma kinaweza. Akaambiwa nenda. Yule bwana akaenda akamwambia Yusuf, ayuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Nabiyullah Yusuf akatiririka na ile tafsiri bila ya kutaka hongo, akaambia ndoto hii tafsiri yake 1 2 3 4 5. Yule bwana akarudi kwa mfalme, kile chuma kimeniambia tafsiri ya ndoto hii ni prrrr. Mfalme akaona hii mbona ndio hii inafanana, huyu mtu kwa nini yuko magereza? Huyu mtu anatakiwa atoke, mtu muhimu sana serikalini, kamleteni. Akalituma jeshi, wamekwenda magereza. Yusuf akagoma kutoka, akasema sitoki mpaka pangae. Mimi nimetiwa ndani eti kwa sababu nimemtaka yule mwanamke, ndio sababu ya kutiwa ndani. Sasa nataka pangae, nilimtaka kweli au yeye ndiye aliyenitaka mimi? Hapo paking'aa mimi natoka. Mfalme akawakusanya wale wanawake, akiwepo na yule Imraatul Aziz. Qala ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi, hebu nielezeni ukweli wanawake, wakati mnamtaka Yusuf nini kilijiri? Qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su. Wale wanawake wasema Yusuf wala hakuwa na ubaya, sisi ndio tuliomzimikia, wale waliojikatakata mikono. Akabaki yule Imraatul Aziz. Sasa qalat Imraatul Aziz al'ana hasal alhaq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. Mashaallah. Yule mama akasema, jamani, ukweli mimi ndiye niliyekuwa namtaka Yusuf, ni mimi, sio yeye. Kule mwanzo alisemaje? Ma jazau man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim. Yusuf akasema hiya rawadatni an nafsi. Hapa anayasadikisha maneno ya Yusuf, ana rawadtuhu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin, mimi ndiye niliyekuwa namtaka na Yusuf ni mkweli. Oh. Sasa ukweli umejulikana kwamba Yusuf hausiki. Akatoka jela salama salmini, msafi. Ukweli unatesa jamani, ukweli.
Unatesa. Na Waarabu siku zote wanasema ukweli hata ukifichika muda mrefu kiasi gani lazima utakuja kudhihirika. Wanasema tahta raghwati sarihu, chini ya povu kuna maziwa fresh. Tahta raghwati as-sarih, chini ya povu kuna maziwa safi. Wakati unakamua krrr, ukiangalia ile ndoo unaona povu tu pale juu, eh? Lakini ukishamaliza ukiacha yale maziwa yakatulia, lile povu linapotea, utaona yale maziwa safi. Sasa sio kwamba ndoo yote ile imejaa povu, yako maziwa lakini yako chini, pakitulia kidogo maziwa yataonekana. Hivi ndivyo uongo unavyoshabihishwa na ukweli. Uongo ukikaa juu ya ukweli hautadumu, ni kama povu juu ya maziwa. Pakishatulia itakwenda itakwenda, povu litapotea, maziwa yataonekana. Maana yake uovu au uongo utatoweka, ukweli utadhihiri. Alhadithu ani sidqi hadithun dhu shujun. Mazungumzo kuhusiana na ukweli ni mazungumzo yenye matawi, lakini kuonyesha umuhimu wa ukweli, Allah Azza wa Jalla ametueleza kwamba ukweli ni sifa za mitume wake. Mitume wote walikuwa ni wakweli, lakini wapo waliowataja ndani ya Qur'an, na katika sifa alizowataja nazo ni sifa ya ukweli, kati ya sifa nyingi walizokuwa nazo, kuonyesha ukweli ni katika sifa muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo na atakuwa amejishabihisha na waja wema wa Allah Azza wa Jalla, humul anbiya. Allah anatueleza kuhusiana na mtume Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Ibrahimu alikuwa ni nabii mkweli, na ukweli wake ulimponza au haujamponza? Ha? Nabiullah Ibrahim aliponzwa na ukweli hajaponzwa? Ukweli umemuumiza haujamuumiza? Ndio kuponza huko jamani, huko ndio kuponza. Umemuumiza ukweli, huenda kuponza ikawa msamiati. Kuponza na kupoza ni vitu viwili tofauti. Kuponza ina ghunna ikhfa, kuponza. Kupoza haina ghunna ikhfa, kupoza ni vitu viwili tofauti. Kuponza ni kumuingiza mtu katika matatizo. Waswahili wanasema angalia usije ukaniponza, ni hiki unachokifanya kisije ikaniletea matatizo. Tutoke kwenye sarfu ya Kiswahili hii, sio muhimu kwa sasa. Nabiullah Ibrahim kweli ukweli wake ulimponza. Kafanya da'wa, kafanya da'wa, watu hawaelewi, akawa mkweli, akaenda kuvunja yale masanamu. Kilichotokea, ukakokwa moto, akatumbukizwa katika moto. Lakini Allah aliwaambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Masha Allah. Nabiullah Ismail, Allah anasema ndani ya Quran, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Alikuwa ni mkweli, lakini ukweli wake unaonekana pia katika ahadi anazotoa. Inasemekana aliahidiana na mtu mmoja akamsubiri pale walipoahidiana siku tatu, yule mtu haonekani siku tatu. Na wanasema alikuwa anapoahidi kitu anatekeleza. Masha Allah. Hii ni aina nyingine ya ukweli, eh? Ukweli katika kutimiza ahadi, tutakuja kuona. Nabiyullah Yusuf, Allah amemuita kuwa ni as-Siddiq, alikuwa mkweli na tumeona kisa chake kwa mukhtasar. Yusufu ayyuha as-Siddiq aftina fi sab'i baqaratin siman. Nabiyullah Idris, Allah pia amemtaja kwa sifa ya ukweli, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Sasa ukija kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndiye ambaye anabeba bendera ya ukweli kabla nubuwa wa baadaha, kabla ya utume sifa ya ukweli ilikuwa ni katika sifa zinazomuinua. Baada ya utume usiulize. Ndio maana walikuwa Makuraishi wanamuita kabla nubuwa as-sadiq al-amin, mkweli mwaminifu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume huyo alayhi salatu wassalam, as-sadiq al-amin, mkweli mwaminifu. Na Makuraishi walimwambia, ma jarrabna alayka kadhiban Mundhu nashatika ila al'an. Alipowakusanya chini ya mlima Safa akitaka kuwafikishia da'wa, akawaita kwa kabila zao, ya banu fulan, ya bani fulan, ya bani fulan, akawakusanya pale. Na kwa sababu walikuwa wanajua ni mkweli, walijua ana habari muhimu. Katika maswali aliyowauliza kwamba jamani, nikiwaambia kwamba kuna jeshi linataka kutuvamia nyuma ya huu mlima, mtaniamini? Wakaambia tutakuamini. Wewe hujawahi kusema uongo bwana, wewe ni mkweli. Akamwambia sasa kama ni hivyo, hakuna jeshi wala nini, mimi ni mtume wa Allah niliyetumilizwa kwenu niwaonye na adhabu ya Allah kama hamtaamini. Mzee mmoja kisirani pale akasimama. Mzee nani? Mzee Abu Lahabi, ami yake huyu. Watu wote wamenyamaza, wanatafakari, kweli huyu mkweli, lakini katujia na habari nzito hii, inahitaji kidogo kutafakari. Mzee Abu Lahabi akaharibu, yule mzee aliharibu, yani anastahili kubashiriwa moto. Lau ingenyamaza, angenyamaza, labda watu wangeamini, lakini akasimama, tabban laka ya Muhammad saira al-yawm alihadha jama'tana. Maana yake wewe Muhammad mwehu kweli, wewe umetukusanya kwa ajili ya jambo hili. Kamtukana, eti ni mtume wewe, tuondokee hapa. Allah akasema tabbat yada abi lahabin wa tab, kaangamia yeye mwenyewe. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, maana mali ndiyo iliyompa jeuri, akajiona yeye mwamba anaweza kusema popote. Na watu wengi Allah aliyowajalia mali, mali zile zinawatoa akili, wanajiona wana akili, kumbe inawezekana ni wewe huwa mwisho. Mtaniwie radhi mwenye pesa, mwenye pesa mtaniwie radhi, lakini katika sababu za kuleta wehu pia ni pesa, usipozitumia vizuri na kuona kwamba hii ni neema ya Allah azza wa jalla juu yako. Unataka wewe uwe ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho. Ukisema umesema, hakuna mwingine. Kwa nini? Kwa sababu unazo. Twende hivyo jamani. Kuna sehemu nafasi yako itaonekana, kuna sehemu utakuwa maamuma. Ndivyo ama sivyo? Ha? Mimi siwajui hapa kina nani wana pesa, kina nani hawana. Kwa hiyo naongea kwa uhuru, sina tabu. Na ndio raha. Mara nyingine kuto kujuana pia ni raha. Mnapeana makavu wenyewe wanasema Waswahili. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Jeuri alizozifanya na kuupinga ukweli wa Muhammad ambao ulikuwa wazi mfano wa jua la mchana, Allah akambashiria moto, iyadhan billahi minan nar. Kwa hiyo mtume alikuwa ni anuani katika ukweli kuanzia utotoni mwake mpaka utu uzimani mwake. Yani kuna vitu vingi tunapozungumzia ukweli kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuongeza mke zaidi ya mmoja ni jambo ambalo linafaa kisheria, si ndio? Lakini mtume alitaka kumuonyesha Bi Khadija mapenzi ya kweli. Hakumuongezea mke mpaka alipofariki. Haina maana wanaoongeza sio wa kweli katika mapenzi kwa wake zao waliotangulia. Haina maana hiyo. Lakini mtume kuna kitu alikuwa anataka kuexpress kwa Bi Khadija. Bi Khadija nafasi yake ni kubwa sana kwa mtume, kama ambavyo mtume nafasi yake ni kubwa sana kwa Bi Khadija. Alimuoa kabla ya kupewa utume. Baada ya kupata faza ya Gharu Hira, alikuja kupozwa na nani? Na Bi Khadija. Bi Khadija ndiye aliyemzalia watoto isipokuwa mtoto mmoja. Ndio kampata kwa nani? Ha? Ai Maria. Bi Khadija katoa mali yake kumsapoti mtume alayhi salatu wassalam. Hakujali heshima yake ya pesa, alikuwa anamtumikia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana mtume akamlipa ukweli katika mapenzi, hajamuongezea mke mpaka alipofariki, ndo akapiga pap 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 pap. Maana baada ya kufariki Bi Khadija, bwana mtume alikwenda spidi mashaallah, akafika mpaka 11 huko. Anafariki amebakisha wangapi? Tisia, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ni ukweli katika mahaba Ambao unaruhusiwa kisheria. Hajajiharamishia kwamba sioi, lakini alisema mke wangu huyu wacha nimpe treatment maalum. Japo wanawake ambao hawana nafasi ya Bi Khadija kwa waume zao wanachukua kanuni ya Mtume alivyoishi na Bi Khadija kwamba hapa haongezwi mpaka afe Bi Khadija. Wake zetu wa kwanza wanaijua hii kanuni. Mtume hajaongeza mpaka alipokufa Bi Khadija, kwa hiyo na wewe huongezi mpaka afe Bi Khadija wako, kwamba yeye mke wa kwanza. Kama una mahaba hayo, he wallah, japo hili litabaki kuwa ni halal. As-sidqu fil mahabba. Huu ni mfano wa ukweli wa Mtume alayhi salatu wassalam katika mahaba. Haya yanatuvuta ili tuzione aina za ukweli, anwa'u as-sidqi, aina za ukweli. Ukweli una aina nyingi, ili tusielewe kwamba ukweli ni katika mazungumzo tu. Hapana. Miongoni mwa aina za ukweli, as-sidqu ma'a Allah, uwe mkweli na Allah azza wa jalla. Ibada zako zote unazozifanya zifanye kwa ajili ya Allah, pasiwe na kutaka kusifiwa na watu au kutaka kuonekana na watu. Huu unaitwa ukweli ma Allah, kuwa mkweli na Allah azza wa jalla. Lile ambalo linatakiwa lifanywe kwa ajili ya Allah lifanye kwa ajili ya Allah. Lile ambalo Allah kakuelekeza ulifanye, kuwa mkweli, lifanye na ulifanye kwa ajili yake. Na lile ambalo Allah amekukataza ukweli ni kuliacha, na kuacha kwako kuwe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Ndio maana Allah yule ambaye anakosa ukweli naye huwa hamcheleweshi. Uislamu umekataza hila kwa sababu ni kutaka kumdanganya Allah ambaye hadanganyiki. Mayahudi mfano, Mayahudi Allah azza wa jalla aliwaharamishia baadhi ya vitu kwa jeuri zao walizokuwa nazo. Fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum, kwa dhulma tu walizokuwa nazo Allah kawaharamishia mpaka baadhi ya vizuri ambavyo asili yake ni halali, lakini kwa jeuri kwa Mayahudi vikawa ni haramu. Anasema wala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufur wa min albaqari walghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma au alhawaya au makhtalata bi'adhm. Katika vitu walivyokuwa wameharamishiwa ni mafuta haya wa mfano ng'ombe, samli mnaita mafuta mgando yale ambayo hayajayayuka, kama yale yanayotolewa kwenye kondoo yale. Yale waliharamishiwa na asili yake ni halali, si ndio? Sasa angalia Mayahudi ambavyo hawakuwa wakweli na Allah. Wao wakawa wanachukua yale mafuta, Waarabu wanaita shahmu ile, kabla hajayayushwa, wanayayusha alafu wanauza, wanakula ile pesa. Wakiulizwa, nyinyi si mmeharamishiwa shahmu? Nasema kwani nani kala nini shahmu? Sisi hatujala ya mafuta na wala hatujauza hii shahmu, tumeyayusha yakawa yanaitwa mafuta sasa, zait, sio shahmu tena. Ikiyayuka ni zait, sio shahmu. Wanasema tumeyayusha tukauza tukala pesa. Au kuna mtu mmemwona amekula yale mafuta tuliyoharamishiwa? Eti anamfanyia hila Allah azza wa jalla. Huu si ukweli pamoja na Allah. Na Mayahudi wako vizuri kwenye huu mlango, pindisha pindisha maelezo. Mnajua wale ashabu sabti, watu wa Jumamosi wale walioharamishiwa kuvua siku ya Jumamosi. Ukweli ilikuwa waache kuvua siku ya Jumamosi, wangekuwa ni wakweli katika kutekeleza maagizo ya Allah. Lakini walichofanya sasa, wanampiga Allah chenga, na Allah hapigwi chenga. Jumamosi kweli ilikuwa hawaendi baharini, lakini Ijumaa wanaeka nyavu, mitego au malema, wanakwenda kuyatega kule baharini kwa ajili ya samaki wa siku ya Jumamosi ambayo hawaendi wao baharini. Hao samaki watakuja kuwakusanya siku ya Jumapili, lakini mitego ile ni kwa ajili ya samaki wa Jumamosi. Na Allah aliwapa mtihani bana. Oho, Ndio maana wenyewe Waarabu wanasema kila kilichoharamishwa huwa kinazidi kupata ladha. Kila kilichoharamishwa kinazidi kupata ladha. Huu ni mtazamo, lakini maana yake mara nyingi unapokatazwa kitu unapewa mtihani, kile kitu kinakuja kuja hivi, yani ndio uonekane kweli umekatazika au hufanyi kwa sababu hakipo. Kwa hiyo hawa Mayahudi siku ya Jumamosi samaki walikuwa wanakuja mpaka maji madogo, maji ya umu, mikizi ile imeruka hivi, majodari, makingfish hayo. Mate yanawatoka. Unajua kila mtu na fani yake. Muuza makaa akiona muembe, inawezekana mmepanda hapa kwa ajili ya kivuli cha msikiti, yeye anaupigia hesabu, wallahi pale sikosi gunia 20. Huu sio kwa ajili ya mkaa wewe, shika adabu yako. Lakini ndo kazi yake. Sasa atafanyaje huu mti zaidi ya kuutathmini unatoa makaa gunia ngapi? Kwa hiyo watu walio kwenye fursa ndo wanaona fursa. Kwa hiyo wavuvi kilichokuwa kinawauma, ibtatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yathbituna la ta'tihim. Allah anasema kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Siku ya Jumamosi samaki mpaka maji madogo. Siku za kawaida wanakwenda mpaka deep sea, hamna kitu. Wakaona sasa ngoja tumzunguke Mungu. Wanatega Ijumaa, samaki Jumamosi wanaingia, Jumapili wanakwenda kuwakusanya. Wakaambiwa jamani, mkumbuke mmekatazwa kuvua Jumamosi. Wakasema nani kani ameenda baharini Jumamosi? Nani? Mmemuona nani? Nyinyi si mnatega hapa kwa ajili ya samaki wa Jumamosi? Sisi tumeweka tu mitego. Samaki akiingia Ijumaa sawa, akiingia Jumamosi sawa, akiingia Jumapili sawa, na hatujui hawa samaki wameingia lini. Kosa letu ni nini sisi? Ili hali dhumuni lao ni wale samaki wa Jumamosi. Falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin. Walipoleta ukaidi, Allah akawabadilisha wale watu wakawa matumbili, magorila na mfano wake, kwa sababu wanataka kumpiga chenga Allah katika ukweli. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya ukweli, inaitwa as-sidqu ma Allah, kuwa mkweli katika kuyatekeleza maagizo ya Allah, kuwa mkweli katika kuyaacha makatazo ya Allah. Hii ni daraja ya juu ya ukweli. Miongoni mwa aina za ukweli, as-sidqu ma'a an-nas, ni kuwa mkweli na watu. Hii maana yake kuacha kudanganya pale unapotoa taarifa au unapozungumza na watu. Na aina hii ya ukweli ndiyo ambayo inakuja kwenye vichwa vyetu unapozungumza ukweli. As-sidqu fil hadith. Na katika alama za mu'min ni kuwa mkweli katika mazungumzo, na katika alama za munafiq kuwa muongo katika mazungumzo. Qala alayhi salatu wassalam, ayatul munafiqi thalathun, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khan. Rawahu al-Bukhari. Wal hadith ma'ruf. Alama za mnafiki ni tatu: akizungumza anasema uongo, akiahidi anakhalifu ile ahadi, anapoaminiwa anafanya khiana. Kwa hiyo miongoni mwa ukweli ambaye tunatakiwa tulazimiane nao, asidqu ma'an nas, ni ukweli pale tunapozungumza na watu. Jamani, uongo haufai hata kama ni mzaha. Wailun lilladhi yuhaddithu fayakdhiba liyadhhaka au liyudhhika bihi alqaum, wailun lahu thumma wailun lahu, au kama qala alayhi salatu wassalam, ole wake, adhabu kali juu yake yule ambaye anazungumza uongo ili awachekeshe watu. Ole wake kisha ole wake. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aepuke uongo hata kama anatania, kwa sababu kama alivyosimulia Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, aliwahi kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, innaka latamzah, ewe Mtume wa Allah, hata wewe tunakuona unafanya mzaha. Akasema alayhi salatu wassalam, na'am wala aqulu illa haqqa, kweli mimi nafanya mzaha, nafanya utani, tunataniana na nyinyi mara nyingine, lakini sizungumzi isipokuwa haki, sizungumzi isipokuwa ukweli.
Katika utani aliyowahi kufanya Mtume alayhi salatu wassalam, kuna sahaba mmoja siku moja alimfuata akamwambia, ya Rasulullah, ihmilni, ewe Mtume wa Allah, naomba unipe kipando, naomba unipe kipando. Bwana Mtume akamwambia, inna hamiluka ala waladi naqa, tutakupa kipando lakini mtoto wa ngamia, tutakupa mtoto wa ngamia. Yule bwana akasema, mtoto wa ngamia nimfanye nini mimi? Mimi nataka ngamia ambaye nitampanda kama usafiri, eh? Bwana Mtume akamwambia, hata tukikupa mkubwa naye pia sikazaliwa, ni mtoto kwa huyo aliyemzaa, ni mtoto kwa huyo aliyemzaa. Na hii ndiyo maana aliyokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtoto hakui kwa mzazi wake, awe mkubwa atakavyokuwa, lakini kwa mzazi ataendelea kuwa ni mtoto. Wanasema watatu hawakui kwa watatu. Mtoto hakui kwa mzazi wake, mwanafunzi hakui kwa mwalimu wake, mtawaliwa hakui kwa mtawala wake. Yaani raia sisi hatuwezi kuwa wakubwa kwa marais zetu, hata kama tunakuwa tumewazidi kiumri. Lazima tu utasema mheshimiwa rais, si ndio? Na inawezekana mheshimiwa rais ana miaka 40, wewe ni mzee wa miaka 60. Rais akikuita wewe hawezi akakuita mheshimiwa mzee wangu. Akikuheshimu utasikia mzee wangu. Hakunaga mheshimiwa kwako wewe. Lakini wewe ukimuita mheshimiwa rais, lazima useme mheshimiwa rais. Bungeni, katika lugha za bunge, unapomtaja mbunge lazima utangulize neno mheshimiwa. Sawa sawa. Kama hujatanguliza neno mheshimiwa, umekiuka miko na maadili na maelekezo ya bunge. Hata kama unataka kumtukana kwamba mheshimiwa fulani hana adabu, lakini lazima utangulize nini? Mheshimiwa. Kwa hiyo kweli Mtume alikuwa anafanya mzaha, lakini mzaha wake ulikuwa ni wa haki. Unataka uadhini? Haya, ukishaadhini maana yake ushanikata steam. Endelea.
Wasi kwa vile kumeadhiniwa misikiti mingine, wasi
Sawa Imam. Unajua ikishaadhiniwa hiyo gia nitakayorudi nayo sio hii niliyokuwa nayo.
wasio.
Hapa wanasema ashankata handas, kama itakuwa muhadhara una handas. Tayib. Katika aina za ukweli ni as-sidqu ma'a nafs, ni kuwa mkweli na nafsi yako, ni kuwa mkweli na nafsi yako. Ukweli na nafsi yako maana yake nini? Usidanganye nafsi yako. Unapokuwa na aibu, ikubali aibu yako, irekebishe. Unapokuwa na kosa, kubali kwamba umekosea, jirekebishe. Kuna watu ni wakaidi hata kwa yale ambayo wanajua wanayo. Bana, lakini hili silo. Hapana, nyinyi ndio hamjui, hii ni sawa kabisa. Na kwenye nafsi yake anajua kwamba sio sawa. Sasa anamdanganya nani huyu? Anajidanganya mwenyewe. Kuna uongo jamani mbaya zaidi ya huo. Unajidanganya mpaka wewe mwenyewe, kama alivyojidanganya Firaun. Jamani, Firaun alikuwa muongo, lakini tuacheni utani. Firaun alikuwa muongo. Uongo wake Firauna wakati analinganiwa na Nabiiullah Musa alikuwa jeuri sana, mpaka akamwambia Haman waziri wake, ya Haman ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Hamani, hebu nitengenezee ngazi niende huko juu kwenye Mungu wa Musa huko. Huyu Mungu anakwama wapi wakati mimi niko hapa Mungu? Hebu nikamuone huyo Mungu wa Musa. Na kweli kwa jeuri yake aliwahi kuwakusanya watu, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Firauna huyo jinsi alivyokuwa muongo. Sasa uongo wake unakuja kuonekana siku anakata roho, takuvuka maji pale akakutana. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Huwezi amini bana kama ni Firauna huyo.
Yule mwamba kabisa, ana rabbukumul a'la. Sasa hivi anakufa, anasema jamani, nimeamini kwamba hakuna Mungu isipokuwa yule waliomwamini Banu Israili, yaani Mungu wa Musa. Hivi wakati anakufa Firauna alilinganiwa na nani wakati ule? Nani alimpiga dawa wakati anakufa? Make Musa si alikuwa yuko kule, sawa sawa, yuko upande wa pili, anapambana na nafsi yake, akatamka eti shahada. Kumbe mwehu huyu alikuwa anaidanganya nafsi yake na anajua yeye sio Mungu. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Hii sasa ni alkadhibu ma'a nafs, mtu kuidanganya nafsi yake. Mara nyingine unapewa kazi kweli huiwezi, lakini kwa sababu kamshahara kizuri nitapambana. Wewe utapambana nini bana? Wewe huwezi, tafuta wanaoweza. Kijana mmoja, wanafunzi walikuwa boarding, wanafunzi wanapangiana zamu za kuswalisha zile, na kila mmoja anasoma kadri ya vile alivyohifadhi. Sasa kuna mwanafunzi mmoja imefika zamu yake ya kuswalisha, unatakiwa usome kwa kuhifadhi, sawa sawa. Imefika zamu yake ya kuswalisha salat al-isha, kapita huku mbele huku, kumbe mwamba ana smartphone ile, Allahu akbar, akaichomoa hapa kabana. Sasa maamuma huku nyuma hawaoni. Baada ya suratul Fatiha anatiririka takriban nusu juzuu, hajarukuu. Kuna mmoja akapita na hivi akamuona wakati anakuja msikitini, akasema ngoja nitamkomesha. Akaenda kuzima main switch. Pop. Sasa simu ukiacha hivi watu wataona wewe unamulikwa, watakustukizia. Kwa hiyo main switch ilipozimwa, taa zikazima, na yeye ikabidi azime simu yake. Hapo hapo akarukuu, Allahu akbar. Mwisho wa matatizo. Huyu alikuwa muongo, anawadanganya watu. Watu wanahisi wanaswalishwa na hafidh, kumbe jamaa yuko na soft copy huku ya Qur'an. Hii ni alkadhibu ma'a nafsi. Jikubali vile ulivyo, katika mapungufu yako uyarekebishe, katika yale ya sawa uyastawishe. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwalea masahaba malezi haya, wawe wakweli na nafsi zao. Aliwahi kumwambia, nafikiri Abu Darda, innaka dhaif. Abu Darda, wewe ni dhaifu bana, huwezi ukawa kiongozi. Ni Abu Darda au nani? Abu Dharr, mashallah. Ya Aba Dharr, innaka dhaif. Abu Dharr, wewe ni dhaifu, uongozi wewe huwezi. Sawa baba, sawa. Abdurrahman ibn Samura pia alimwambia Abdurrahman, uongozi ni amana, usiutolee macho uongozi. Allah akikuletea atakusaidia, lakini ukiutafuta anakuachia upambane na utakushinda. Kwa hiyo kwenye jukumu ambalo unaona uliwezi, hata kama maslahi ni makubwa, sema hii siwezi jamani, au nipeni muda nikajifunze, nitakuja kufanya. Ukiweza kuwa mkweli na nafsi yako, huhitaji kutengeneza certificate za uongo. Certificate kubwa, umefanya vizuri, unakwenda kuombea kazi, wakati certificate na wewe ni vitu viwili tofauti, na unajua kabisa certificate ni somebody else, sio mimi. Hii karatasi ni mtu mwingine na mimi ni kitu kingine, unataka kuviweka pamoja, haviwezi kuiva hivi kwenye sufuria moja. Asidqu ma'a nafs, ukweli na nafsi. Aidan katika ukweli, sidqul hadith ni ukweli katika mazungumzo. Na hapa tunachokusudia au tunachokikusudia, an yaqula almu'min ma ya'taqid, Muislamu sema kile unachokiamini kutoka kwenye nafsi yako. Sema kile unachokiamini kwamba hiki ndiyo tasawa. Isije ukawa unazungumza kitu lakini unavyoamini ni tofauti. Huu ni unafiki. Kuna mtu anaweza akamsifia mtu kwa sababu yuko mbele yake kwamba we jembe, kule Tanzania tunasema jembe, we jembe, we mwamba, we mwanamume shoka, we mchapakazi, we moja, we mbili, we tatu.
Akishaondoka yule bwana anamwambia mwenzake, yule hamna kitu, mwehu kama yule atakuwa mwanamume. Sasa ulikuwa unamdanganya nani? Sidqul hadith, uwe mkweli pale unapozungumza. Aidhan, katika ukweli ni sidqul muamala, kuwa mkweli katika muamala, jinsi unavyoamiliana na watu, kuwa mkweli katika muamala. Na katika miamala albai'u washiraa, kuuza na kununua. Bwana Mtume kahimiza ukweli huko, hata kama huzungumzi, lakini biashara yako wakati unauza, biashara yako wakati unanunua, uwe mkweli jamani. Ukweli ni sababu ya kubarikiwa kwenye biashara, na uongo ni sababu ya kuondolewa baraka kwenye biashara. Kayasema Mtume alayhi salatu wassalam, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wafanya biashara kama watakuwa wakweli na kubainisha aibu zilizopo kwenye bidhaa, Allah atawabariki katika biashara yao. Huu ni ukweli katika biashara, ni sehemu ya muamala. Aidhan, kuwa mkweli katika ndoa yako. Ndoa pia ni muamala kati ya mke na mume. Muamala huo ni ibada ya kimuamala. Kuwa mkweli katika ndoa yako, kuwa mkweli kwa mke wako, na mke awe mkweli kadhalika kwa mumewe. Pamoja na kuwa kauongo kakutengeneza ndoa huwa kanafaa. Uongo wa kutengeneza ndoa unafaa kwa kadri ya haja, sababu uongo unafaa maeneo kadhaa, lakini pia ukiweza kuuepuka ukienda kimafumbo ni aula zaidi, lianna fil ma'arib manduhatun anil kadhib, ni bora kutumia mafumbo kuliko kutumia uongo, lakini inafaa kwa ajili ya kutengeneza mahaba kati ya mke na mume. Jamani, tunadanganyana kila uchao na tunadanganywa kweli kweli na wake zetu, lakini tunaridhika. Wewe mke wako anakwambia hakuna mwanamume mzuri kama wewe, kweli? Anemsahau hata Yusuf. Na wewe kweli unajiona yani bonge ya handsome sababu umesifiwa tu kwamba wewe mashallah very smart handsome boy, sijakosea kuolewa na wewe. Sasa umekaa na wanaume wenzako wanakumbuka sifa za mke wako kule, unajiona wewe ndo smart kuliko wao. Wewe ushadanganywa, lakini umeridhia. Uongo mzuri huu, au sio? Na wewe pia unamdanganya mkeo, lakini pia anaridhia. Naambia wallahi, mke wangu duniani hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Wewe unaijua dunia gani zaidi ya Kilifi? Na inawezekana hujasafiri hata kufika Mombasa, hata Lamu inawezekana hujafika. Eti dunia nzima sijawahi kuona mwanamke mzuri. Huu kweli uongo huu? Katika uhalisia huu unaweza ukawa kweli jamani? Huu uongo, lakini ni uongo wa kutengeneza. Uongo wa sampuli hii hakuna ule muharibia hapa, ni kwa ajili ya kutengeneza ndoa kati yako na mkeo. Mke amekupikia chakula kizuri, unamsifia mashaallah, sijawahi kula kizuri kushinda hiki chako wewe. Mke wangu Allah kakupa vingi, lakini kakupa mkono pia. Basi mwanamke bichwa hilo. Wakati inawezekana kakupikia tu mambo ya ajabu ajabu, ukaona usimkatishe tamaa umsifie, lakini ni kizuri kwa sababu cha mke wako. Mtaniwia radhi kina mama wale ambao wanatazama wa kupitia live, maana hawakasiriki, hawakawii kukasirika hao. Siku umekwenda kwake anakukumbusha, Shekhe, unakumbuka ile siku? Naona leo umekuja kula kwangu, sasa sijui unataka kile cha kusifiwa au kile cha uhalisia. Mniwie radhi kina mama mnaofuatilia, siku tukialikwa majumbani mwenu mtupikie vyakula vizuri. Hapa tuko kwenye muhadhara na darsa. Nafikiri ujumbe utakuwa unayafikia. Hii ni sura ya as-sidqu fil muamala, ukweli katika muamala unaoamiliana na wengine. Hizi ni aina za ukweli na inawezekana aina hizi zikazaa aina nyingi. Ili twende kwa haraka haraka, ukweli ni jambo zuri. Ndio maana tumetajiwa fadhila za ukweli, tukahimizwa juu ya kushikamana na ukweli.
Allah Azza wa Jalla amewataja kwa sifa nzuri wale waliojipamba na ukweli, na akaeleza kwamba hao ndio wacha Mungu watakaoingia peponi kwa ukweli walioshikamana nao. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibna as-sabil was-sa'ilina wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu. Wa kweli hawa wanapoahidi wanatekeleza. Wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu, ulaika alladhina sadaqu, waliojipamba na yote haya, hawa ndio wa kweli katika yote. Wa kweli katika imani ya kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini mitume, kuwasaidia wale wanaohitaji, wa kweli katika kuswali, kutoa zaka. Ulaika alladhina sadaqu, qala Allah ta'ala wa ulaika humul muttaqun, na hawa wa kweli ndio wacha Mungu. Siku ya Kiyama wa kweli watafurahia malipo ya ukweli wao. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, siku ya leo ni siku ambayo wa kweli watanufaishwa na ukweli wao. Watapata nini? Lahum jannat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika al-fawzu al-azim. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema inna sidqa yahdi ila albir, akitueleza fadhila za ukweli. Ukweli unampeleka mtu katika wema, wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema unampeleka mtu peponi. Wa inna ar-rajula la yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi azza wa jalla siddiqan, na kadri mtu anavyojitahidi kuwa mkweli inafikia wakati anaandikwa mbele ya Allah kuwa huyu ni katika wakweli. Masha Allah, Allah tufikishe daraja hiyo. Kinyume chake pia uongo, wa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar, uongo unapelekea kwenye uovu na mwisho wa uovu ni moto. Wa inna ar-rajula la yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, na kadri mtu anavyoendelea kudanganya itafika wakati ataandikwa mbele ya Allah kuwa huyu ni muongo. Nimalizie na faida za ukweli. Maana kwa mujibu wa mwadhini alipokuwa anakuja, na hisi hapa mtakuwa mnaswali saa 2:15 katika hali ya kawaida, si ndio? Kwa hiyo si vyema tukawachosha sana, ili tukija siku nyingine mtukimbie kwamba yule jamaa akija kutoka ni saa 3:30. Hatutaki kutoka hivyo, tutazidisha lakini kidogo, eh? Kipya kinyemi. Mimi hapa kwenye leo si mpya, eh? Wacha nitumie fursa hii. Kipya kinyemi au kinyemi pia msamiati, yaani unganisheni tu hapo, mtapata maana mwisho wa siku. Yaani kipya huwa kina nafasi yake hivi, eh? Kina mtazamo wake tofauti. Kila kipya kiko hivyo. Hata mke akiwa mpya treatment tofauti, gari ikiwa mpya, maiki hizi zikiwa mpya, sio kila imamu ataswalisha, sio kila muadhini ataadhini, panachaguliwa mtu maalum. Zikishachoka sasa, yoyote anaweza akaokoa jahazi. Ndivyo ama sivyo jamani? Ndio maana ya kipya kinyemi. Wacha na mimi nipate haya matunda ya unyemi. Katika matunda ya ukweli, husnul aqiba li ahlihi fi dunya wal akhirah, wa kweli watapata mwisho mzuri duniani na akhirah. Tumesoma aya qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Tumesoma hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, wama yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ni katika matunda ya kuwa mkweli. Aidan katika thamarat as-sidqi, katika matunda ya ukweli, husulul baraka al-ajila wal-ajila, ni Allah kukubariki katika mambo yako fi dunya wal akhirah. Kwa ukweli uliokuwa nao Allah atakubariki katika mambo yako hapa duniani, lakini kadhalika kesho siku ya Kiyama. Aidan min thamarati as-sidqi taysiru asbabi al-hidayah lilhaq. Ukiwa mkweli Allah anakufanyia wepesi kuiona haki. Ukiwa mkweli Allah anakufanyia wepesi kukuongoza katika haki na kuiona haki. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Aidan katika matunda ya ukweli ni dawamu sila bainaka wa baina rabbik, ni yale mahusiano mazuri kuendelea kuwepo baina yako na muumba wako, wa huwa Allah, kwa sababu Allah anawapenda wale ambao ni wa kweli. Aidan katika thamaratu sidq, asidqu najatun li sahibihi, ukweli ni sababu ya mtu kuokoka na kufaulu hata pale mambo yanapomtinga. Wewe kuwa mkweli tu, inawezekana utateseka kidogo, lakini mwisho wa siku Allah atakuweka mahala salama, kama ilivyomtokea Nabiiullah Yusuf, Ka'b ibn Malik pamoja na wengine. Kwa hiyo as-sidqu manjatun walkadhibu mahwatun washarru lajaja walhazmu markabun sa'bun afatu ar-ra'yi al-hawa, kama walivyosema wasemaji. As-sidqu manjat walkadhibu mahwat, ukweli ni sababu ya kusalimika na kuokoka, na uongo ni sababu ya kuangamia na kupotea. Kwa hiyo lazimiana na ukweli, Allah atakuokoa. Aidha, ukweli ni sababu ya Allah kukufikisha daraja za juu ambazo huwezi kuzifikia kwa matendo yako. Unapokuwa mkweli hata katika ibada, katika nia, Allah anakufikisha daraja ambazo unazitamani, lakini kwa matendo yako hujazifikia. Qala alayhi salatu wassalam, man talaba shahadata bisidqin ballaghahu Allahu manazila ash-shuhada wa imata ala firashi, au kama qala alayhi salatu wassalam, anayemuomba Allah kufa shahidi kwa ukweli, Allah atamfikisha katika daraja za mashahidi hata kama atakufa juu ya kitanda. Aidhan, katika matunda ya ukweli, at-tawfiqu li husni al-khatima, Allah anakupa tawfiki ya kuupata mwisho mwema. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie mwisho mwema kwa kila chenye mwisho. Tunamwomba Allah atujalie mwisho mwema kwa kila chenye mwisho, na katika vyenye mwisho ni pamoja na maisha yetu na pumzi zetu. Fanasalullah azza wa jalla bimannihi wa karamihi wa tawfiqihi an yaktuba lana husna alkhatima, kama ambavyo tunamuomba Allah, kama tulivyoanza muhadhara huu vizuri, vile vile tuwe tumemalizia vizuri, asitakase nia zetu. Haya yote tuliyoyafanya iwe ni kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Allah wajaze kila la kheri kwa utulivu na usikivu. Tunataraji haya tuliyoyasema ni ukumbusho kwa mzungumzaji, lakini kwa wale ambao pia wamekaa kwa ajili ya kusikiliza, Allah atuwekee haya katika mizani ya hasanati zetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Jazakumullahu khaira.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.